Hili ni hatari na ninaweza nikasema kwamba maajabu na vitisho vinazidi kutokea. Harufu mbaya imetanda mtaa wa Kariakoo kwamba eneo hilo sasa limeanza kutoa wanasema bad smell. Je, ni nini kisa kikubwa kinachosababisha mpaka eneo hilo kuanza kunuka? Tunaweza kusema ni siku tatu tu baada ya ghorofa kudondoka, vitu vizito vimeanza kujitokeza na watu sasa wanaanza kuhama baadhi ya maeneo wakihofia kwamba hilo eneo kwa sababu limetengwa kwa muda kwa ajili ya operation nzito ambayo inaendelea. Wewe ambaye hujasubscribe hutoweza kuona baadhi ya vitu ambavyo vimekutwa tayari vinasababisha vinatoka harufu. Je, harufu hiyo inatokea wapi? Wewe ambaye hujasubscribe utakuwa ni mtu ambaye unakosa kuvitazama. Na kama umeona pindi video hii nikikuonesha, uta comment hapo chini nimeona kwamba nimeona kweli nini kinasababisha ili eneo linuke. Mimi sitaki kusema ni nini kinasababisha ili eneo linuke, ila nasema tu kwamba harufu kali inayotoka ili eneo watu sasa wameona kwamba siku zinazidi kwenda. Na tukumbuke tu kwamba baada ya ghorofa lile kudondoka, baadhi ya watu pia wamejitokeza na vifo vya watu mpaka sasa hivi vimefika ambao tayari inajulikana kabisa ni watu takribani 20 ambao tayari Mungu ameweza kuzipumzisha roho zao mahali pema peponi, na wote tuseme amen, ambao mnaamini Mungu yupo. Na wewe ambaye pia unamwamini shetani, endelea kumwamini huyo shetani wako, lakini sisi tunaamini kwa Mungu ndio mwokozi wa maisha yetu, ambaye ameweza kumuokoa Niffer pamoja na Diva. Basi amini hivyo kwamba Mungu ni wetu sote. Kwa hiyo wewe ambaye hujasubscribe, na kuomba usubscribe ili uweze kujua hii harufu inasababishwa na nini. Harufu kali ambayo imetanda hii mitaa, tunavyojua kwamba mitaa hii imekumbwa na vitu mbalimbali, na hili tetemeko ambalo lilitokea hivi karibuni limepelekea eneo hilo kuanza kutoa harufu kali. Je, wewe unadhani ni nini chanzo? Mimi sitaki nianze kugombana na wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ila naomba udondoshe comment hapo chini kwa wale wote ambao mmefika mitaa Kariakoo, mtatuambia kwa nini hii harufu inasababishwa na nini. Bati vingi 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 vinazidi kujitokeza na mambo yamekuwa ni mengi mno. Sitaki kukutisha, lakini nakwambia ukweli, hata wewe unayenisikiliza kama utakuwa unabishana mimi kwamba hutojua sana wakati ambao Mungu Baba atakuja kukuchukua. Maybe unavyozidi kuidharau hii content inayoifanya, pia utakuja uchukuliwe. Ambao umesha subscribe washushe hapo comment kwamba tumesubscribe na tumecomment. Alafu tunaendelea. Utaenda kujionea live vitu ambavyo vimekutwa vya maajabu chini ya lile gorofa. Kufuru kubwa limefanyika ndani na nje ya lile gorofa. Utaenda kujionea sababu kubwa ni nini. Uchafu, madudu na vitu vya kiasherati ambavyo vimekutwa chini ya gorofa, ni nini kilisababishwa? Mtazamaji, kama utaona, ndaomba udondoshe hapo chini komenti yako kwamba nimeona kweli madudu na uchafu uliokutwa huko chini ya gorofa. Kwa hiyo nakuomba utazame hii video mwanzo mwisho, alafu utajionea je, ni kweli au uongo. Na kama ni uongo utaniambia bwana, huo ni uongo. Lakini kama ni ukweli, mimi nakwambia siku zote huwa nafanya kazi kwa ukweli wa hali ya juu. Kwa hiyo utaenda kujitazamia moja kwa moja madudu na vitu ambavyo vimejitokeza chini ya gorofa. Uchafu na madudu ambayo yalikuwepo katika chini ya gorofa yamekuja kuonekana rasmi. Sikutishi wala nini. Na kuomba nisikilize mwanzo mwisho. Kama utakatiza video utakuwa umejikoseshea vitu ambavyo ni vizuri na ukajua kabisa ni nini ambacho kinasababisha. Mtazamaji wewe ambaye unanitazama mpaka saizi na unanisikiliza, chini ya gorofa kumekutwa na vitu vizito ambavyo wengi hawakuzania. Lile gorofa limesemekana linamilikiwa na watu wangapi? Wengi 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 hawajulikani. Kikubwa nasema hivi, nakuomba subscribe afu utazame hapo chini, dondosha comment yako afu utaniambia umeona hicho kitu au hujaona, na kuwekea video mwanzo mwisho madudu yaliyokutwa.